Mchezo wa kwanza wa Simba katika michuano Mapinduzi Cup uliochezeka kunako dimba la Amani visiwani Zanzibar umekamilika huku Simba wakiibuka ushindi wa goli 2-0, magoli yaliyofungwa na Papi Ousmane Sakho pamoja na left footer magician wa kumwita Larry Bwalya. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumefanya mahojiano na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ambaye ni Salum Abdalla maarufu kama Try Again, tukimuuliza kuhusiana na swala zima la usajili. Tunafahamu ya kwamba Simba kwa sasa inasemwa sana kuhusiana na swala zima la usajili, na kikubwa ni kuhusiana na kumrejesha aliyekuwa kiungo wao Triple C Clatous Chota Chama, na tukamuuliza kiongozi huyo wa Simba kuhusiana na tetesi hizo za kusajiliwa Chama kurudishwa kunako mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara.
Sasa hii ya upande mwingine mimi siwezi kusema.
Kwa upande wa Simba sasa kwamba huenda mkanyang'anywa
Kwa upande wa Simba nimesema wanachama na wapenzi watulie. Yajayo yanafurahisha.
Sawa, mwenyekiti, tumeona mnafanya kama nani majaribio kwa wachezaji Tenene pamoja na Sharafu Shiboub. Kwanza ni kwa nini mmefikia kwenye wakati huo wa kuwafanyia majaribio wachezaji, kwa tunaamini kwamba Simba itakiwa ifanye usajili wa wachezaji moja kwa moja kwa wale ambao mmewaona. Lakini kwa Shiboub ni mchezaji ambaye ameshacheza Simba, ni kwa nini mnamfanyia majaribio wakati ni mchezaji ambao nyinyi kama viongozi mnamfahamu na mnajua uwezo wake uko wapi?
Unajua Simba ni klabu ya watu. Shiboub Simba ni nyumbani, ameomba kuja kucheza tournament hii, na sisi kwa sababu ni mchezaji wetu ambaye tumemlea vizuri na ameondoka vizuri. Kwa hiyo alipotoa maombi hayo, sisi kama klabu tukamruhusu kwamba aje afurahie. Unajua hii ni wakati wa mwaka mpya, sio? Watu wanapata kutembea na kupumzika. Kwa hiyo sisi mchezaji wetu yeyote ambaye ameondoka vizuri, anapohitaji kurudi kuja kushereheka na wenzake, tunamruhusu. Na ndicho kilichofanyika. Ni wachezaji ambao tunawafahamu, wameomba kuja kucheza hii tournament. Kama unafahamu hii ni tournament, sio mashindano, ni tournament. Kwa hiyo mchezaji yote anaweza kucheza. Sisi tumempa nafasi hiyo kama mchezaji wetu wa zamani.
Na ni kwa nini,
Kwa hiyo wazo la urejeo sio lake, sio la kwenu viongozi, ni la kwake.
Nadhani nimeshajibu swali hilo.
lakini kwa nini ni majaribio na si vingine?
Nani amekwambia ni majaribio? Wapi umeona ni majaribio?
Ina maana kwamba tayari mmeshawasajili kama kwa wanacheza kwenye klabu ya Simba?
Nimetoka kusema kwamba ameomba kuja kucheza tournament. Na sisi kama klabu, kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamfahamu, ni mchezaji wetu, ameondoka vizuri, tumemruhusu kuja kushiriki na wenzake. Sisi kwa uungwana wetu tumeona tumpe nafasi hiyo, kwa sababu mpira ni furaha, mpira ni umoja na upendo. Vita ya angani. Vita ya angani ndio naizungumzia. Vita ile ya angani ile ndio nilikuwa naizungumzia.
Ipi hiyo?
Ya angani, vita ya angani. Utakaposhuka ardhini kama mwewe.
Lakini tutegemee Chama akirejea Simba Sports Club kama atahitaji mwenyewe.
Mimi sijui. Mimi sijui, lakini nimesema hatujawahi kushindwa vita. Kwa hiyo mimi siwezi kusema fulani fulani, tusubiri tarehe ngapi, 15 mwisho usajili, mtajua ni nani ni nani.
Sawa, zilisemwa nyingi kuhusiana na Papi Sakho, lakini hivi sasa kila mmoja anaona uwezo wake, licha ya kwamba kulikuwa kuna taarifa huenda dirisha dogo hili akaachwa. Kama mwenyekiti, ulikuwa mpango huo upo wa kuachana na Sakho
Hapana, haijawahi kuwepo mpango huo. Sisi wachezaji tumewasajili tukiwajua kwamba wana uwezo, ilikuwa ni swala la wakati. Swala la wakati ambapo mchezaji yote lazima umpe nafasi aonyeshe alichonacho. Sisi kama viongozi hatuwezi kwenda na pressure ya wapenzi. Ndio maana tumewapa nafasi ya wachezaji na wachezaji wanaendelea. Kama ingekuwa ni watu ambao hatuna mpango nao, nadhani ambao hatuna mpango nao umeshaona hawapo hapo. Nadhani unaona hawapo. Kwa hiyo majibu unayo.
na uwezo wake unawaridhisha?
Nakushukuru. Vibaya mno. Wewe si unaona shughuli anayofanya? Anagonga, anachukua, anakwenda.